Kipimo hiki kiweke kwenye maisha ya wewe na rafiki,
These measurements just put in your life and your friend and just find the honor.
alafu itafute heshima. Yaani unaweza ukakuta wewe na rafiki yako au mna mahusiano naye, lakini kila wakati tu anaweza kana kila wakati message nyingi, message nyingi, message nyingi, message nyingi, message nyingi.
You can find yourself, you have your friend and you have any relationship at any time. Anytime, they just send a lot of messages, send a lot of message, lot of messages, lot of messages.
Unajua tafsiri?
The translation, what is it?
Yaani mnatumia muda mwingi kuchati kuliko kukutoa out ukanywa hata soda.
You just use a lot of messages just to chat more than just how we can go to drink a soda.
Heshima inapotea.
The honor has just been shifted.
Ndio maana siku moja nikawashauri, tumia muda mwingi kumtoa rafiki yako out kuliko kumchatisha kama dalali.
And what? Use a lot of time just to take your friend out more than just chatting with your friend.
Unamchatisha kama dalali, hata kuthamini.
You are chatting your friend like just a bitch, you never honor you.
Tumia muda mwingi kumuita, leo njoo kula bata hapa, fanya hivi na nini.
Use your friend, just take your friend, let's go, have a good time, let's have a good time.
Nakumbuka kule zamani nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi nikiwa machimboni, Bwana asifiwe, kabla hata sijaoa.
I remember on my birthday, I was just having my friend in those minor days. Praise the name of Jesus, before I was getting married.
Nilimkimbia kwa ajili ya kunipiga piga mabomu.
I left that friend because he was just asking for money, asking for money, asking for money, asking for money.
Akiamka anahili, akiamka anahili. Nikamchekecha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikamwambia mimi siwezi kwenda na wewe.
I was telling that I cannot go with you.
Kwa nini?
Why?
Nikamwambia nimegundua wewe
Because I know you,
sio mtu salama.
you are not a safe person.
Bwana asifiwe sana.
The name of the Lord praise.
Akaniuliza akasema, lakini si unajua pia ulibahatika yani kunipata mimi ni kama ulipata bahati.
And you know, yes, you have been have a luck. That's I asked.
Nikamuuliza, kabla mimi sijaja kwako mlikuwa wangapi waliowahi kupita kama mimi?
Before I came, how many were friends like I?
Akasema kama 13.
Like 13.
Nikamwambia wewe ndio umepata bahati kuwa na mimi, maana mimi wamepita wanne tu.
You are the one have luck just to have me. I was just having 4 people.
Wewe ndio umepata bahati.
You are the one have luck.
Yes.
Huwezi kuja na msururu wa watu wote wamekuacha alafu mimi nikupate, alafu useme mimi nina bahati.
You can't come all of them just left and then you I should have you. And I say I have a luck.
Tuhesabiane mahusiano yako yaliyovurugika ni mangapi, alafu tuangalie nani ana bahati.
Let's count. Your relationship that has been, and let's see which one among you and I will have been favored.
Mnanielewa ninachosema?
I don't know if you understand.
Yes.
Unaweza kuwa wewe umepitisha watu kama shule, alafu mimi umenipata nina wanne, tusema amina.
You might have a lot of people just like a friendship and shit, but I just have
Amen.
Sasa wewe ndio umepata bahati.
4 of them. You are the one being luck.